Naam, karibu mtazamaji, mimi naitwa Ahmed Juma Bhalo, ukipenda niite AJB, na Lucy Mwaura ndiye mwenzangu kwa upande wa lugha ya ishara. Na kama tulivyokudokezea ni kwamba leo tuko hapa jijini Nairobi na vile vile katika kaunti ya Nyandarua, eneo bunge la Ol Kalou, ambapo mwenzangu Giverson Maina yuko eneo bunge hilo anafuatilia kwa ukaribu zoezi zima la uchaguzi mdogo ambao unatarajiwa kufanyika hapo kesho. Naam, Giverson.
Naam, asante sana Juma Bhalo kutoka studio za Nairobi. Na sasa tu taarifa ambazo tumekuandalia kutoka hapa tuzianze kirasmi. Tume ya Uchaguzi na Mipaka ya IEBC imesema kwamba kufikia kesho itatumia vifaa vya kidijitali vya KIEMS ama KIEMS kit ukipenda kuwatambua wapiga kura zaidi ya 73,000 ambao wanatarajiwa kushiriki katika zoezi hilo siku ya Alhamisi hapo kesho kuanzia saa 12 asubuhi. Taarifa yake John Jacob Kioria inaanza darubini kwa sasa.
12 alfajiri hapo kesho katika vituo 144 vya kupiga kura kwenye wodi tano za eneo bunge la Ol Kalou, Zakarau, Rurii, Kaimbaga, Mirangine na Kanjuiri, wenyeji watapiga kura kumchagua mbunge wao mpya. Katika shule ya upili ya Ol Kalou ambayo itatumika kama kituo cha kujumulisha kura, maafisa wa uchaguzi walifika hapa kukusanya makaratasi pamoja na vifaa vingine vya kura ikiwemo masanduku ya kura, vifaa vya kuwatambua wapiga kura vya KIEMS pamoja na taa za kutumika wakati wa zoezi hilo. Kifaa muhimu kwenye uchaguzi huo ni hicho cha KIEMS ambacho tume ya uchaguzi imesema kitakuwa muhimu katika kuwatambua wapiga kura kielektroniki.
The KIEMS kit is also able to identify those people whose biometric has not come up. We have come with that method, alphanumeric identification, using your ID number to identify you and to make your details come up. So let it be very clear that the KIEMS kit has worked in all the other by-elections. We have also KIEMS kit on standby. Should one fail, there's another that can be replaced just right in time to allow you to vote.
Shughuli ya kuwasajili wapiga kura wapya ilisitishwa katika eneo hilo kufuatia kifo cha mbunge David Kiaraho tarehe 29 mwezi Machi mwaka huu. Tume ya uchaguzi itatumia sajili ya wapiga kura iliyokuweko kabla kiti hicho kutangazwa wazi.
Once a person dies or exits, a seat falls vacant, immediately the register is closed. Whether the registration was going on or whatever method was, whatever process was going on in the register, the register is reinforced so that nobody can come into the register or move out. Then after that, the register is certified to be the register that shall be used.
Wapiga kura wameonywa dhidi ya ukiukaji wa sheria za uchaguzi kama vile upigaji picha za makaratasi yao ya kura. IEBC imekariri kwamba haitavumilia mtu yeyote atakayejaribu kuzua wasiwasi au kutatiza uchaguzi.
We do not expect that any person who is not accredited shall be allowed into the polling station, except the voter. The voter has a right to enter the polling station, and after voting, he leaves the polling station. Any other person, the 400 meters radius, which is the polling station, is not allowed unless you produce accreditation documents, which include a letter, a badge from IEBC, and an oath of secrecy.
Tume hiyo imetoa wito kwa wapiga kura kujitokeza kwa wingi kwenye uchaguzi huo mdogo, ikiapa kwamba utakuwa wazi na wa haki.
We are basically midwives. We are impartial organization. We have no specific candidate, no affiliation to any political party. We are independent, and I want us to be treated in that light. Please help any IEBC staff you see anywhere during this process. Our appeal to people of Ol Kalou and beyond is to help them.
And it shall be transparent, open, credible, and verifiable. And we expect that the stakeholders, including the media, will support us by reporting correctly.
IEBC ilitangaza kuwa wagombeaji kwenye uchaguzi huo ni Samuel Muchina Nyaga wa UDA, Sami Kamau Ngotho wa DCP, Wilson Kigwa wa Jubilee, Timothy Kamau wa People Renaissance Movement, Edwin Muchiri wa PNU, Stephen Wanyoike wa NLP, Rachel Njoroge wa People's Democratic, Edward Mwaniki wa Kenya Moja Movement na Abdullah Abdi Fatah Hussein wa Federal Party of Kenya. Shughuli ya upigaji kura itaanzia hapo mwendo wa saa 12 asubuhi hadi saa 11 jioni. IEBC inasisitiza kwamba mpigaji kura akimaliza shughuli hiyo anafaa kuondoka mara moja kwenye kituo cha upigaji kura. Ripoti Darubini kutoka Ol Kalou, mimi ni John Jacob Kioria.